Akizungumza na uongozi wa chuo cha mafunzo baada ya kukabidhi vitabu na vifaa vya kusomea kwa wanafunzi wanaotumikia adhabu na waliopo rumande, mkurugenzi idara ya elimu mbadala na watu wazima Bi Mashavu Ahmad Fakih amesema ana matumaini kuwa vijana hao watajengeka na kuwa na tabia njema kwa maisha yao ya baadaye.
Kweli sisi tunafarijika kwa hatua hii na hatutoishia hapa, tutaendelea kwa pamoja kuhakikisha na sisi gereza letu linakuwa la kiwango kabisa na linatoa elimu ambayo ina lengo ya kuwarekebisha raia wetu hawa waliokuweko hapa, kwa sababu tunaamini kuweko kwao hapa pengine si kwa makusudio, isipokuwa ni kwa kutokujitambua. Sasa gereza liwe na mfumo sasa, wakitoka kuwajenga hapa, wakitoka wawe raia wema waweze kujitegemea.
Akitoa mapendekezo, kamishna wa chuo cha mafunzo Khalifa Hassan Chum amesema ni vyema kukaandaliwa utaratibu kwa wanaofungwa wakiwa na elimu ya sekondari kukaandaliwa mitihani hadi kufikia chuo kikuu sambamba na waliopo uraiani.
Watoto wako tayari tuwasajili, tuwasomeshe, wapate namba form 4 nao wafanye mitihani, waendelee hadi watakapotoka. Mimi nilikuwa gereza lakini nimemaliza form 4. Mimi nilikuwa gerezani nimemaliza form 4 lakini nimemaliza mpaka form 6 nikiwa ndani ya gereza. Nafikiri tukafika hatua kama hiyo, nafikiri tutajenga jambo moja zuri sana.
Darasa la wanaotumikia kifungo gerezani na waliopo rumande limeanzishwa tarehe 19 mwezi wa 4 2015. Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.